CCM mmefanya Watanzania kuwa watumwa, si ndio? Ninyi CCM mmefanya Watanzania kuwa watumwa. Maanake watawala ambao tunazungumza ambao hawataki katiba mpya, wanataka ili katiba wawe na pora uchaguzi miaka yote, ni CCM na kundi lake. CCM, what are you doing and what are you? Why are you so bad? So bad, so bad. Ninajua sababu kwa nini umeng'ang'ania katiba ya kale. Umeona umeshakwisha kwamba any fair election, uchaguzi wowote wa haki utashindwa. Ndwa, ndwa. CCM, uchaguzi wote wa haki utashindwa, ndwa, ndwa, ndwa. Ninataka nikwambie, ndio maana sisi tunategemea polisi tu na mausalamu mwende kwa mkapole. Sikiliza, Nyerere kupata uhuru miaka 6-7 amepata uhuru. Sisi miaka 19 na bado eti tunawabembeleza wakubali tuwe na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Upumbavu gani huu na ujinga gani huu na uchuro gani huu na dhuluma gani hii? CCM, kwa nini umetudhulumu wa Tanzania namna hii? Kukubali ukae madarakani ndio umeamua kuwa jeuri wa namna hii? Unataka kutawala miaka yote wewe mwenyewe peke yako. Sasa watu hawakutaki kwa ujumla. CCM watu hawakutaki. And I'm telling you, wangekuwa na kutaka, ungeruhusu katiba mpya, ungeruhusu marekebisho yaliyonyooka ya tume ya uchaguzi. Lakini tunakubembeleza CCM, tunakubembeleza utupe katiba mpya, wewe utupe katiba mpya, si ndio ajabu? Eti hatudai. Tunakubembeleza CCM, tunakubembeleza utupe katiba mpya, tunakubembeleza uweze kunyoosha tume ya uchaguzi. Unyooshe eti wewe ndio ukubali, ndipo tume nyooke. Ukikataa haitanyooka. Ipumbavu gani nchi hii jamani? Nchi hii ni nini nchi hii jamani? Lord come and help. Yesu njoo. Yesu usikawie, njoo utuponye. Mkoloni miaka 6-7 tumepata uhuru. Hivi vikaragosi miaka 19 na kuendelea bado vinang'ang'ania, tunavibembeleza. Ya tena leo, ndugu wasikilizaji, kama ambavyo nimekwisha kuambieni kwamba Mungu amenituma kutetea haki na kweli katika nchi hii, na amesema hii kazi niifanye kwa bidii. Mungu amesema niifanye hii kazi kwa bidii. Naitwa Professor Victor Tadeus Chisanga, an Archbishop. Ni mtumishi wa Mungu, ni mwanadini. Ni mwanadini highly committed. Na naposema mwanadini highly committed, ni kwamba mahusiano yangu na Mungu yanategemea jinsi ambavyo ninautoa mwili wangu kwa dhabihu kwa ajili ya Kristo. Mungu asema itoeni miili yenu iwe dhabihu ili Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Leo karibu kuna kucha kuamkia Jumapili, sijanywa tangu Jumanne, ina maana kwamba ni siku ya 5 sijala, sijanywa, ili Roho Mtakatifu aweze kunitumia kwa ajili ya kazi aliyonituma. Ameniambia kamwe usithubutu kunena liwalo lolote kama umekula au umekunywa. Ni CCM na kundi lake. CCM what ambao tunazungumza ambao hawataki katiba mpya, wanataka ili katiba wawe na pora uchaguzi miaka ya kuwa watumwa, si ndio? Na katiba mbovu ni utumwa. Sisi hapa Tanzania ni watumwa, ni watumwa wa hili gang la CCM. Basi tueleze wazi sasa, CCM mmefanya Watanzania kuwa watumwa, si ndio? Ninyi CCM mmefanya Watanzania kuwa watumwa. Maanake watawala ambao tunazungumza ambao hawataki katiba mpya, wanataka ili katiba wawe na pora uchaguzi miaka yote, ni CCM na kundi lake. CCM, what are you doing And what are you? Why are you so bad? So bad? So bad? Ninajua sababu kwa nini umeng'ang'ania katiba ya kale. Umeona umeshakwisha kwamba any fair election, uchaguzi wowote wa haki utashindwa. Ndwa, ndwa CCM. Uchaguzi wote wa haki utashindwa, ndwa, ndwa, ndwa. Ninataka nikwambie, ndio maana sisi tunategemea polisi tu na mausalama mwende kwa mkapole. Sikiliza, Nyerere kupata uhuru miaka 6 7 amepata uhuru. Sisi miaka 19 na bado eti tunawabembeleza wakubali tuwe na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Upumbavu gani huu? Na ujinga gani huu? Na uchuro gani huu? Na dhuluma gani hii? CCM, kwa nini umetudhulumu wa Tanzania namna hii? Kukubali ukae madarakani ndio umeamua kuwa jeuri wa namna hii? Unataka kutawala miaka yote wewe mwenyewe peke yako. Sasa watu hawakutaki. Kwa ujumla, CCM watu hawakutaki. And I'm telling you, wangekuwa na kutaka, ungeruhusu katiba mpya, ungeruhusu marekebisho yaliyonyooka ya tume ya uchaguzi. Lakini tunakubembeleza CCM. Tunakubembeleza utupe katiba mpya, wewe utupe katiba mpya. Si ndio ajabu? Eti hatudai. Tunakubembeleza CCM. Tunakubembeleza utupe katiba mpya, tunakubembeleza uweze kunyoosha tume ya uchaguzi. Unyooshe eti wewe ndio ukubali, ndipo tume nyooke. Ukikataa haitanyooka. Ipumbavu gani nchi hii jamani? Nchi hii ni nini nchi hii jamani? Lord, come and help. Yesu njoo. Yesu usikawie, njoo utuponye. Mkoloni miaka 6 7 tumepata uhuru. Hivi vikaragosi miaka 19 na kuendelea bado vinang'ang'ania, tunavibembeleza. Juzi juzi hapa nikaona ni tume ya maaskofu wa Roman Catholic wanajaribu kuchambua na kueleza swala zima la tume huru ya uchaguzi. Tume huru, na kila mmoja anakubali itwe tume huru. Ina maana tume iliyopo haiko huru. Yaani ni kuna watu ambao wanatawaliwa. Kuna tume ya kuwatawala watu na tume huru. Aka mbona hata vibwengo wanaweza kupata akili? Tuwaite nini hapa? Hii jeuri imetisha, imepita kiasi. Tunakubembelezeni CCM kutupa katiba mpya, kunyosha tume ya uchaguzi. Tunakubembelezeni CCM, tunakubembelezeni. Acheni upuzi, hakika acheni upuzi, acheni upuzi CCM, acheni upuzi. After all, let me tell you, God told me kwamba CCM ishakufa zamani, inalazimisha tu kwa imeshakufa zamani. Na hapo nawapeni ushauri ninyi CCM, already you are divided. Kwa sababu CCM ilishakufa, hiyo division yenu, anzeni vyama viwili, kwa sababu si mko makundi mawili. Kundi moja lianzisha chama chake na kundi lingine chama chake. Futeni kabisa CCM, futeni CCM kabisa. Kundi moja liwe na chama chake na kundi lingine liwe na chama chake, muingie kwenye uchaguzi, mkutane na vyama vingine huko. You are dead, you know it. Ndio maana hamtaki kutoa katiba ambayo watu wanaitaka. Mnaona kwamba hiyo katiba itapokonyeni kwa sababu hamumu. Mnasema tutakupokonyeni madaraka wa Tanzania. Kwa sababu ninaposema hivi Na mimi najiingiza sasa kwamba natamani tukupokonyeni madaraka, maanake mmetuchosha CCM. Nikimesha CCM, jamani, mmetuchosha CCM. CCM mmetuchosha jamani, CCM. Jeuri gani hii? Kweli kabisa mmekwenda kuchukua jeshi letu, polisi wetu, usalama wetu, mahakama yetu, mmeingiza kwenye jeuri yenu ili muendelee kutawala miaka yote. Angalau mngekuwa mnatawala mnafanya kitu kinachoonekana. Sasa mnapora mali zote jamani. Madini hakuna, na Tanzania na madini mengi hakuna, yote naambiwa yameshauzwa. Magesi yetu yote yameshauzwa. Jamani, jamani, what is this? Watanzania, hebu tuamke. Tuamke huyu CCM. Tuamke huyu CCM. Nataka niseme CCM is a very bad political party as at present. No, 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 no. CCM umezidi baba. Tumekubembeleza, umezidi baba. CCM umezidi jeuri. Hata kama ni tamaa. Tamaa gani? Miaka mingi umetoa miaka 60. Tamaa gani? Watu wamechoka na ninyi, hawataki. Na nyinyi mnajua, ndio maana mnang'ang'ania katiba mbovu mkaendelea kupora. Mnajua kwa haki hamwezi. Hebu ruhusuni katiba huru. Kama mtapenya hata dakika mbili hapa, hata tume huru tu hapa, kama mtapenya dakika mbili hapa. Mbona mnatusumbua sisi namna hii? Tunakubembelezeni kwa ajili ya uhuru wetu. Katiba nzuri ni uhuru wetu. Katiba nzuri ni uhuru wetu. Kwa nini mnatukatalia kutupa katiba nzuri? Na kuambia kwa sababu ninyi ndio watawala. Mabunduki mmeshika ninyi. Mabunduki mmeshika ninyi watu wa CCM. You're so bad. Na polisi wameshika ninyi. Polisi mmewadibisha kwenu, usalama mmewadibisha kwenu, ulinzi mmewadibisha kwenu, mahakama mmewadibisha kwenu. Wananchi tumebaki mikono mitupu. Wananchi tumebaki mikono mitupu. Hatuna chochote hapa. Polisi ni ya CCM, usalama ni ya CCM, ulinzi ni ya CCM, mahakama ni ya CCM. Taja vitu vyote hivi. CCM imevipora vyote hivi. CCM imevipora vyote. Ndio maana inalinga na inalinga kweli. Tena kwa kiburi. Tena kwa kiburi. CCM stop it. CCM stop it. CCM stop it. God is extremely angry with you. CCM. Mungu anashauri. Tayari mmevurugana huko. Kwa nini mmevurugana? Nikwambie labda hamjui. Mmevurugana kwa sababu mnaamini kabisa kwamba huko kwenu mkijipanga, yeye atakayepatikana kama gombea urais, kama gombea ubunge, ni kwamba akishinda huko CCM, huku ni kuiba, ni kupora. Ndio maana mnapigana sana kwamba ni kupita tu huku tunapora. Kwa sababu kupiga simu ngeshatawanyika zamani, kila mmoja na chama chake. Ni kwa sababu mnang'ang'ania hicho. Nani awe candidate wa CCM? Akishakuwa candidate wa CCM kwenye urais, huyo tayari kwa ameshapita. Kule sisi tunakwenda na mabunduki na mapolisi na usalama na ulinzi utatusindikiza na mahakama kuja kudanganya ushindi. Mahakama, ninyi mahakama mnatangaza uongo, matokeo ya uongo ya uchaguzi. Angalieni mlivyokipa CCM kiburi mpaka wanatutesa miaka 19 tunadai katiba mpya. Wamegoma hata kunyoosha tume, wanaringa.